Kwenye familia yako. Tuko hapa kwenye hiki kitengo kuhakikisha kwamba tunakuwa na muunganiko kati ya wahitimu pamoja na chuo, ili wahitimu waweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo, pia waweze kushiriki kwenye matukio mbalimbali kama convocation.
Nina furaha kutembelea banda la UDOM kwa sababu nimekumbuka memory kubwa sana katika maisha yangu. UDOM ni eneo ambalo lilinifundisha jinsi ya kuishi na jamii ya watu tofauti tofauti, na ni kitu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi nina biashara zangu, nina uwezo wa kujisimamia na nina uwezo wa kusocialize na wateja mbalimbali bila changamoto yoyote.
Kwa huku nje, kwa namna ambayo tunazungumzwa, pengine sisi kwa ndani hatujizungumzi kwa ukubwa huo, umeelewa? Kwa hiyo maendeleo ni mazuri. Sisi ambao tumetoka pale bado tunafuatilia, tuko connected kama hivi, na of course nimefurahi kuja kwenye haya maonesho Sabasaba nikakutana na chuo changu, nimekuja na familia yangu, yes, kuona baba alipita hapa. Yes, kama kuna kitu chochote ambacho niko nacho kilianzia hapa kwenye chuo kikuu cha Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma inakumbusha vitu vingi. Of course, layout yake, zile mbio za kwenda madarasani na distance. Rafiki yangu anaitwa Victor Chalubi alikuwa na pikipiki yake ina bodi la Honda lakini engine ya Fecon. Kwa hiyo pikipiki yetu ya kupigia misele mle ndani chuoni. Lakini academically tulikuwa na timu nzuri, ni kati ya darasa ambalo lilikuwa na timu nzuri sana yenye ushirikiano mkubwa sana kitaaluma.
UDOM imenifungulia mambo mengi na imeniwezesha kufika sehemu ambapo nilipo. So I'm very very happy kufika kwenye banda la UDOM.